Amina, amina. Asante, asante. Emmanuel Nason Punte, mgombea wa Chama cha Mapinduzi, kata ya Katete, ngazi ya udiwani. Ndugu waandishi wa habari, kwanza kabisa nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kutupa nafasi ya leo ambayo tulikuwa tunaisubiri kwa hamu kubwa. Lakini pili, niweze kukishukuru chama changu cha Mapinduzi, wanachama pamoja na wajumbe ambao waliamini na kuamua kunipendekeza mimi kuwa mgombea wa Chama cha Mapinduzi. Na sasa muda umefika, nimechukua fomu kwenda kugombea katika serikali katika uchaguzi mkuu ambao utafanyika mwezi wa 10 tarehe 29. Vipaumbele vyangu katika kata yangu ya Katete, tuna maji, kuna barabara za mitaa, kuna zahanati mbili kwenye kata yangu ambazo tayari moja tumeanza kuijenga iko kwenye hatua ya renta, lakini kuna zahanati nyingine ambayo iko mtaa wa Fura ambayo tayari tumepokea milioni 50 na tayari hatua za kuchimba msingi zimeanza. Lakini pia kuna ujenzi wa ofisi ya kata ambayo mpaka sasa hivi nazungumza imefikia hatua ya kupaua. Lakini makubwa ambayo yanakuja ambayo tunaamini kabisa kata ya Katete tunakwenda kuitendea haki, tuna mpango wa kujenga barabara za lami kwenye kata yetu. Barabara ya kwanza itaanza roundabout kwenda mtaa wa Namanzanzia. Lakini yote kwa yote tutakuwa na harakati kubwa za kuhakikisha kwamba wajasiriamali wanapata mikopo, kwa sababu mji wa Tunduma tunakusanya mapato mengi. Mpaka sasa hivi tunategemea kukusanya bilioni 22. Kwa hiyo tutakuwa na nafasi kubwa ya kuwafanya wajasiriamali wapate mikopo kwa wakati na wengi, kwa sababu tunaamini kuna wanawake, vijana na watu wenye ulemavu wanakwenda kunufaika. Madeni ambayo ninayo kwenye kata yangu ni barabara za mitaa. Ndio naona deni namba moja, ambapo kata yangu ina barabara nyingi zaidi ya barabara 19 ambazo zinatakiwa zifunguliwe, na bahati nzuri msimu uliopita tumefanikiwa kufungua barabara 6 tu. Kwa hiyo utaona nina deni kubwa, barabara karibu 13 zinatakiwa kufungua. Lakini pia namshukuru sana Rais Samia, ametupatia fedha nyingi, tumepeleka kwenye shule zetu. Shule kata ya Katete zinapendeza, zinang'ara, ni za kisasa. Lakini deni kubwa ambalo naliona kabisa ni deni la maji. Pamoja na serikali kutupatia bilioni 1.3, tumeanza utekelezaji, lakini mradi huu umesimama. Naamini nitakapochaguliwa mimi pamoja na Mheshimiwa Silinde ambaye amekuwa akisapoti sana maendeleo kwenye kata yangu, madeni haya yanakwenda kuisha.